Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwasogezea na kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Please, endapo kuna zawadi ambayo unaweza ukatupeni kupiga tu subscription na kuweza kushare kanda yetu. Jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, Ikulu kuu ya Kenya imeweza kuogopa. Rais William Ruto ameweza kuingiwa na uoga na wandani wake Kimani Ichung'wah pamoja na wabunge wengine wa Kenya Kwanza ambao waliweza kutia sahihi kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Ninataka niweze kukupasha kuhusiana na maseneta 11 ambao waliweza kupatana naye naibu rais Rigathi Gachagua. So kabla hatujaweza kuangazia hiyo, ninaomba niweze kukusomea ujumbe ambao uliweza kutolewa na mtu wa karibu wake Rais William Samoei Arap Ruto mwenye anaitwa Donald B. Kipkorir akimshauri naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na mswada wa kumuondoa mamlakani. Donald B. Kipkorir, jinsi ambavyo unaona hapo, akaja akasema hivi: free advice to Deputy President Rigathi Gachagua. Number 1, do not attend the impeachment proceedings in the National Assembly. MPs there are excited like kindergarteners. MPs are incorrigibly corrupt and cheap. Ignore them. Send your lawyers to popo the allegations. So, Mr. Donald B. Kipkorir anamshauri Rigathi Gachagua asije akahudhuria katika vikao vya bunge, lakini Rigathi Gachagua yeye mwenyewe siku ya Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 aliweza kuwaambia wabunge na Wakenya kwamba lazima atafika aweze kuyajibu maswali yeye mwenyewe. Number 2, focus on the Senate. It is the impeachment trial court. Senators are mature, rational and less corrupt. You only need 17 senators to get acquittal. You can get 17 senators who can't be bribed. Read impeachment proceedings in US. Many impeachments from the lower houses ended at the Senate. Professor Kithure Kindiki is my friend and I pray he will replace you in 2027 as the deputy president. Be that as it may, I abhor injustice even to my enemies. If injustice is done to you today, tomorrow my friends will also suffer. So huo ndio ushauri kutoka kwake Donald B. Kipkorir ambaye aliweza kumshauri naibu rais kwamba sasa hivi usiwapembeleze wabunge sana ukiwasikiliza kile ambacho watakwambia. Wale wameweza kuhongwa na wataweza kukutoa mamlakani kipindi chochote. So number 2, Kipkorir akaweza kumshauri naibu rais kwamba sasa hivi unafaa kuweka macho yako sana sana kwenye bunge la seneti. Hakikisha kwamba umeweza kuwatongoza vizuri wabunge, yani maseneta 17. Unahitaji tu maseneta 17 peke yake ndiposa uweze kujiokoa kutoka kwa huu msumari moto wa kuondolewa mamlakani. Kamwambia kwamba maseneta sio rahisi wahongwe jinsi ambavyo wabunge wanahongwa. Sasa kitendo hichi ama ushauri huu kutoka kwa Donald B. Kipkorir ninataka niweze kuambatanisha na ujumbe ambao umeweza kutundikwa kwenye mtandao wa TikTok na blogger wa Rigathi Gachagua mwenye anaitwa Humphrey Shujaa. Unajua serikali iko na blogger na Rigathi Gachagua kuna bloggers wake. So Humphrey Shujaa, ujumbe ambao aliweza kuupost ni ukweli kwamba Rigathi Gachagua ameweza kujinyakulia maseneta 11 ambao wataweza kumuondoa kwenye msumari moto wa impeachment motion. Na Donald B. Kipkorir aliweza kumwambia kwamba unahitaji tu maseneta 17 waweze kukuokoa because Bunge la kitaifa, upende usipende, watakutoa mamlakani. Ninakuomba uweze kuangalia hii kanda ambayo imeweza kukuwa posted, imeweza kutundikwa na Shujaa Humphrey, blogger wake naibu rais Rigathi Gachagua, alafu uweze kuangalia picha ya mwisho kabisa, picha ya mwisho kabisa yenye iko na maseneta 11 ambao waliweza kukutana na naibu rais Rigathi Gachagua. Unajua wapenzi watazamaji, wazungu ama wanamombo wanasema kwamba it is not over until it is over. Halijaweza kukamilika mpaka liweza kukamilika. Na inaonekana kwamba Rigathi Gachagua kipindi ambapo wabunge wanazidi kupiga piga makelele hapa Kimani Ichung'wah kwamba lazima watamuondoa mamlakani, inaonekana kwamba Rigathi Gachagua na maseneta wanazidi kujipanga angalau kuweza kuhakikisha kwamba wanamnusuru. Licha kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuandaa kikosi cha mawakili ambao wataweza kumwakilisha kule bungeni, yani kule bungeni na mahakamani. Vile vile hauwezi ukalala uweze kusubiria. Gachagua ameweza kupiga hesabu ya maseneta 11 hao ambao umeweza kuona wamepatana na yeye. Na huu ujumbe uliweza kupostiwa na Humphrey Shujaa, blogger wake Rigathi Gachagua, kwamba kipindi hichi wabunge wanazidi kupiga makelele, Rigathi Gachagua ameweza kupanga kikosi chake cha maseneta 11 ambao watamweza kumuokoa katika bunge la seneti. So kipindi ambapo ameweza kupata maseneta 11, kwa sababu niliwaomba kwamba muweze kuangalia picha ya mwisho kabisa ndio ilikuwa imebeba uzito uhesabu wale maseneta. So Rigathi Gachagua anahitajika tu kuweza kupata maseneta karibu 6 ili iweze kujaza idadi ya maseneta 17 wamweze kumuokoa kutoka kwa huu msumari moto wa kuondolewa mamlakani. But ladies and gentlemen, kando na Rigathi Gachagua kukuwa na maseneta 11, kuna wale maseneta ambao hata wewe ukiweza kuangalia hivi watamuokoa Rigathi Gachagua kipindi ambapo mswada utaweza kupitishwa wa kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka kwa bunge la kitaifa na kisha ule mswada uweze kuelekea katika bunge la seneti. Kuna maseneta hata ukiweza kuangalia hivi, trust me, watamuokoa Rigathi Gachagua. Na seneta wa kwanza ni seneta wa kaunti ya Busia ambaye ni seneta mtetezi wa haki za kibinadamu Mr. Okiya Omtatah. Unajua Okiya Omtatah ni seneta kutoka kwa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Hiyo nayo hatujaweza kukataa. Lakini seneta Okiya Omtatah anaonekana kwamba ni mtu ambaye huwa yeye habebwi na mawimbi ya kisiasa. Kwa sababu sasa Raila Odinga chama chake cha ODM wameweza kusema kwamba waweze kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani na yeye ataweza kufuata mawimbi ya chama cha ODM ama mawimbi ya Azimio. Senator Okiya Omtatah ni mtu ambaye anajisimamia, yuko na vigezo vyake, yuko na principles zake. Ukiweza kuangalia jinsi ambavyo Senator Okiya Omtatah amekuwa akisema kwamba endapo Gachagua ataweza kuondolewa mamlakani na William Ruto aweza kuondolewa vile vile, mimi naona kwamba Senator Okiya Omtatah atapiga kura kuweza kumnusuru Rigathi Gachagua, because Okiya Omtatah hivi juzi aliweza kusema kwamba William Ruto na Rigathi Gachagua walikuwa ni kitu kimoja. There is no way mmoja anaweza kaenda mwingine aweza kusalia. Automatically Okiya Omtatah ataweza kumpigia Rigathi Gachagua kura kuweza kumuokoa. So wamefika wangapi? 12. Wa 13 ni seneta wa kaunti ya Lamu mwenye anaitwa Kamau Joseph Gatuku. Of course, Lamu County sio moja ya kaunti ambazo ni za Mlima Kenya. But unajua kuna kile ambacho wanasema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Seneta wa Lamu Kamau Joseph Gatuku hawezi karuhusu mtoto wao wa Mlima Kenya wa Mau Mau aweze kusulubishwa akiona. There is a possibility kwamba Kamau Joseph Gatuku ataweza kukuja aweze kumuokoa Rigathi Gachagua. Seneta, okay, huyo Kamau Joseph Gatuku atakuwa amefikisha idadi ya ngapi? Ya 13. 14 ni seneta wa kaunti ya Makueni ama Machakos? Dan Maanzo anatoka Makueni ama Machakos? I think ni Makueni. Seneta wa Makueni Dan Maanzo. Unajua Dan Maanzo, wacha tu niweze kukupea historia kidogo. Baada ya seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi, not Tharaka Nithi, baada ya seneta wa kaunti ya Tana River kuweza kuleta mswada wa kutokuwa na imani na Rigathi Gachagua katika bunge la Seneti, na akaweza kuomba kwamba bunge la Seneti waweze kujadili tabia za Rigathi Gachagua, Dan Maanzo na yeye aliweza kuleta mswada wa kutokuwa na imani na Rais William Ruto. Akaweza kuomba kwamba bunge la Seneti liweze kujadili tabia za William Ruto, kama vile aliweza kukula kiapa atawachunga wananchi. William Ruto akaweza kuruhusu maafisa wa polisi wakaweza kuwaua wananchi. Kama vile President Ruto ameweza kuleta ushuru mkubwa ambao unawanyanyasa wananchi. So Dan Maanzo automatically, ukiweza kuangalia vizuri, atampigia Rigathi Gachagua kura ya kumuokoa asiondolewe mamlakani. Unajua katika bunge la Seneti ni rahisi sana yule ambaye anaondolewa mamlakani huweza kupata wale ambao wanamuunga mkono, na ni rahisi sana kuweza kupelekwa nyumbani. So kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyo, bunge la kitaifa watamuimpeach Rigathi Gachagua, lakini ikifika bunge la Seneti huenda Rigathi Gachagua akasurvive. Angalia tu, just angalia, enda Google America, ulikuwa unapata kwamba bunge la kitaifa la Amerika linawaondoa mamlakani vice president, lakini ule mswada wa kumuondoa vice president mamlakani ukifika kwenye bunge la Seneti, ule mswada unazikwa, kwa sababu maseneta ni watu ambao wako na akili mzuri, wanaketi chini, hawataki kufuata mirengo, wanasikiliza. Do you remember there was a time former US President Donald Trump, kuna kipindi ambapo alikuwa anataka kuweza kuondolewa mamlakani, lakini mswada alipokuwa vice president, lakini mswada ukafikishwa kwenye bunge la Seneti, masenators wakaweza kutupa nje, wakatupilia mbali ule mswada wa kumuondoa Donald Trump kutoka mamlakani. I don't know what is your take, but that is my opinion. Let's wait what will happen, what will come out from the Senate Parliament. My name is Mr. Eagle Ezra. Please continue subscribing, continue sharing our contents. Let's meet to the next video. God bless you. Bye bye.